Mheshimiwa Rais kwenye utumishi wa umma angependa kuwaona watumishi wa umma wanatembea kama daraja la juu la watu. Utumishi wa umma usigawanywe kwenye makundi la watu wanaokaa vizuri kwenye utumishi wa umma na wengine wanaokaa kwa mashaka kwenye utumishi wa umma. Mheshimiwa Rais anachotaka kila mtu awe na tija mahali pa kazi. Katibu muktasi au katibu mwendesha ofisi afanye kazi yake ya kuifanya ofisi ile iwe kimbilio la Watanzania. Watanzania wanazo shida nyingi, wangetamani waone zinatatuliwa kwa haraka. Wewe mwana TAPSEA ujue ya kuwa kuna mtu mwingine hajui kuna bosi. Akija ofisini akakuona wewe, anajua wewe ndio bosi. Mpokee, msikilize. Wakati mwingine soma mazingira ya ofisi yako, mpe ushauri. Rafiki yangu mmoja alinipa mfano, tena tulikuwa tunazungumza tu kwenye hali ya kawaida. Aliniambia, juzi bwana, nilikwenda kumwona bosi. Bahati nzuri ilikuwa ni sekta binafsi. Yule mama aliyekuwa PS kwenye ile ofisi ni mtu mzima. Akamwambia, sasa shida yako hiyo unayotaka kumwambia, naomba uniambie. Akamwambia, mimi sikwambii, mimi nataka nimuone yeye. Akamwambia, ungeniambia ningekusaidia, pengine nikakuelekeza mtu mwingine anaweza kuifanya. Akasema, mimi nataka unipeleke nikamuone. Akamwambia, basi ngoja nikamwambie boss kuwa ni lazima umuone wewe. Basi yule mama kwa hekima alivyomwona yule kijana, akaingia ndani akakuta mudi ya bosi sio yenyewe, akachukua kama kifaili akaondoka. Akamwambia, sasa nisikilize, kwa leo mimi ni kama mama yako na kushauri hali niliyoiona humo ndani, hata ukienda jambo lako halitafanikiwa. Akaisoma akaamua kuondoka. Sasa nije lini? Akamwambia, ukijaribu kuja kesho njoo nitakwambia. Alipofika akamwambia, leo hali ya hewa nzuri, sitaki kujua shida yako, nenda, nadhani utafanikiwa. Sasa yule bwana ni mkandarasi, alikuwa na madai yake kwenye hiyo kampuni. Alipofika akakuta hali ni nzuri, akafanywa na malipo. Alipotoka akaja akamwambia yule mama, nakushukuru sana kwa kweli, na bosi ameniambia kwamba jana nilikuwa na hali mbaya mno. Jana mtu angekuja hapa nisingemuelewa, lakini kwa kuwa umekuja leo na mambo yangu yamekaa vizuri na kulipa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe uliyekaa hapo kama mwendesha ofisi, na ndio maana unaitwa mwendesha ofisi, maana yake ni kwamba wajibu wako ni pamoja na kumsaidia bosi na kuwasaidia wateja wanaokuja ili kumpunguzia mzigo ofisi na kuiondolea lawama. Na hakuna mtu ambaye atawapuuza ninyi. Na nataka niwaambieni, mlijipanga vizuri, mkaamua kumfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumwomba kuwa mlezi na akakubali. Kwa hilo tu mlifunga magoli mengi kwenye mechi moja.